Once again, nimerejea tena hewani. As you know, muziki huwa una vizazi, muziki huwa una generation. Right now ni generation ya kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Diamond na wasanii wengine wanaofanya vizuri sana hapa barani Afrika. Wale ambao hawajabahatika kufanya vizuri na wako kwenye generation, basi mambo kwao ndo hivyo tena. Lakini muziki huwa una vizazi, waga una generation na generation. Kuna wasanii ambao wanachipukia na wanatabiriwa kuja kuwa watu ambao tutawategemea sana kwenye industry hii ya muziki huu wa Afropop barani Afrika au muziki wa Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Kuna wasanii ambao wanachipukia na wanafanya vizuri sana na watu wanawatolea macho kwamba hawa watakuja kutuwakilisha vizuri sana. Kuna jarida moja linaitwa Top Charts Africa. Hili limetoa orodha ya wasanii 10 wa kizazi kipya barani Afrika ambao wanategemewa na wanaangaliwa sana ili baadaye waje kupeleka muziki wa Afropop au Afrobeats kwa ujumla kimataifa zaidi, au wataitambulisha Afrobeats yetu duniani. So kuna wanamuziki hao ambao wanaangaliwa. Wao wametoa orodha ya wasanii 10 ambao wanaangaliwa sana kwamba hawa basi watatusaidia kwa baadaye. Ukiachilia mbali kizazi cha hivi sasa cha kina Diamond, Wizkid, Burna Boy, Tiwa Savage, Yemi Alade, Teni na wengineo. Wasanii hao ni kama wafuatao, sitawataja wote, lakini kuna msanii mmoja kutokea hapa East Africa, ndo sababu kubwa ambayo imenifanya nije kuitoa hii habari hapa. Wasanii hao ni kama Laycon all the way kutoka nchini Nigeria, msanii kama Ellen kutoka SA, msanii kama Buju na wengineo. Ni wasanii 10. Na Zuchu, huwezi amini, msanii wa muziki kutokea record label ya Wasafi pia ametajwa kama miongoni mwa wasanii ambao watafanya vizuri sana au Afrika itawategemea zaidi kuupeleka muziki wetu wa hapa barani Afrika duniani. Makofi kwa Zuchu tafadhali. Kitendo cha kuwa recognized sio kitu cha kitoto jamani. So Zuchu anastahili pongezi, na nishawahi kuja hapa na kuambia kwamba mtoto huyu nadhani ana nyota ya kipekee ambayo watu wengi walikuwa pengine hawajaiona, na Diamond aliona kitu ndani yake. That's why akaamua kuinvest muda, pesa na kila kitu. Right now ndo hivyo tena, unaona anakuwa considered kama miongoni mwa wasanii ambao watategemewa kupeleka muziki wa Afrobeats duniani. So Zuchu anastahili pongezi. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.